Moja tu huyu hapa. Cheki. Hivi kweli mtu kweli mkataa kwao mtumwa, nimeamini. Mimi nikienda Bagamoyo nakaga hata miezi miwili mitatu. Kaonekana juzi tu kwao Tabora, leo huyu hapa ofisini. Hata kweli maisha ndio yako hivyo jamani. Dini ndio inavyosema ucheki. Kakonda kabaki mashikio. Kule kwenye kakimbia jomba zake hajalala. Anajifanya anazungusha boda boda, kumbe anaogopa kulogwa. Maisha bwana, kila akikaa anawaza mabati yake huku Dar es Salaam. Haya sema magari mabati, sasa ungekana ndugu zako, kuna vitu vingi kwa nataka kukueleza kuhusu jamii, ndugu zako wengine waliopotea, wengine waliopotea. Yaani huyu mtu kweli mmeamini and make sense I need you. Kakimbilia udalali huyu hapa. Ka siku moja kwao alikozaliwa. Kwanza muoga huyo, kila saa atuonyesha picha anatoka ndani. Yaani ndani hatulii. Anaona kama matunguli anamzunguka. Acha. Kule ndo kwenye yenyewe alikotokea, cheki alivyo maisha bwana. Oya, siku zote tajiri yote akienda kwao anakata miezi miwili hata wiki mbili. Kaka siku hii moja tu. Kwanza muoga huyo, mara aonekane yuko na Ally Kamwe. Ally Kamwe nako anaona akili, kumbe mshamba, kichogo kirefu. Watu wenye vichogo kumbe wote hamna akili kama wasomi. Wewe Ally Kamwe una akili. Yaani siku zote watu wenye vichogo hawana akili. Wewe Ally Kamwe jiangalie kichogo chako, uko sawa?
Eh bwana, Wanyamwezi wanakupenda na kusalimia bwana.
Ah.
Eh, wamesema niwafikishie salamu bwana jamani.
Halo. Nakuja.
Doto, umesikia?
Nakuja.
Wanyamwezi wanakupenda na kusalimia.
Ndo kabila yangu mimi, baba Mzalamu, mama Mnyamwezi.
Umesikia? Mimi ulichonituma nimekifikisha. Sema tu zako na mdomo, mimi ningekukatia tiketi ukaenda.
Wewe unaweza kumkata tiketi. Mdogo wako wenyewe umempeleka na gari, unakapatia ajali ulisimali. Yeye ndo kapanda ndege, ndo siku ya kwanza kapanda ndege, mshamba huyu. Kakutana na Ally Kamwe, kachanganyikiwa. Ally Kamwe mwenyewe kamkuta naye bado, tunajua zobale. Unajua Ally Kamwe alikuwa mwalimu wa chuo, anasomesha madrasa. Nashangaa kakimbilia kwenye mipira. Wewe Ally Kamwe badilika, rudi kwenye madrasa. Ulikuwa mwalimu wa chuo Tandika Kizuiani. Ulikuwa unafundisha madrasa, leo msemaji. Ndio maana nasema kwenye vichogo hana akili.
Hapa sasa sizidi.